Manula ajifunga Simba miaka mitatu. Klabu ya Simba imetangaza kuwa imemwongezea mkataba ne golikipa wa timu hiyo Aishi Salum Manula, na sasa atabaki kwa miamba hiyo kutoka Msimbazi Kariakoo hadi mwaka 2025. Hatua hiyo inakuja baada ya makubaliano ya pande zote mbili baada ya kuwepo mvutano wa muda mrefu kwenye upande wa maslahi binafsi kati ya timu na mchezaji mwenyewe. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally mwenyewe akijinasibu kuwa ndiye msemaji wa Kafu, akiutangazia umma kuwa wamemalizana kila kitu na Manula, alisema hatua hiyo ni kwa manufaa ya mchezaji na timu, kwa maana mchezaji ataendelea kuitumikia Simba na kuiletea mataji, huku Simba ikiendelea kufurahia kipaji cha mchezaji huyo, ambaye aliongeza kuwa Manula anakwenda kutimiza malengo yake akiwa na uzi huo. Akitoa taarifa hiyo, Ahmed alisema na nukuu, napenda kuwataarifu wana Simba wote kuwa kijana wao Aishi Manula ameongeza mkataba wa miaka mitatu na kuendelea kuitumikia Simba na atabaki hapo hadi 2025. Uamuzi huo umefikiwa baada ya makubaliano ya pande zote mbili, na sasa Manula atabaki kwenye timu yetu akiendelea kuonyesha kipaji chake huku akisaidia timu kwenye kurejesha heshima na ubora wake. Yeye mwenyewe pia akiendelea kuipambania kesho yake ambayo ni bora zaidi. Hivyo mashabiki wa Simba, naomba mtambue kuwa mtoto amebaki nyumbani. Hatua ya Manula kuongeza mkataba ndani ya Simba unafuta kelele zote za kuwa alikuwa mbioni kuipa kisogo timu hiyo, na ikitajwa kuwa alikuwa anajiandaa kurejea kwenye timu yake ya udogoni Azam FC. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.